A republic,
Mahakama Kuu inashikilia kuwa IEBC imeweka mikakati kabambe kukabiliana na hitilafu za kimitambo siku ya uchaguzi, kuambatana na sheria ya kinyume na kauli ya NASA ambayo ilitaka uchaguzi uahirishwe endapo mifumo ya kuwatambua wapiga kura au ya kuwakilisha matokeo ya uchaguzi kwa njia ya kielektroniki itafeli siku ya uchaguzi.
elections are.
Wananasa wakishikilia mfumo mzima wa uchaguzi unafaa kuwa wa kielektroniki.
It would throw the entire election into jeopardy and imperil our democracy. We therefore find that it would not be feasible to declare that the elections to be held on the 8th of August 2017 be exclusively electronic.
Katika sheria ya uchaguzi iliyofanyiwa mabadiliko mapema mwaka huu, IEBC iko huru kutumia mfumo mbadala hata usio wa kielektroniki. Tume ya IEBC ikisema tayari imeweka mikakati kukabiliana na hali ya hitilafu hivi kwamba endapo wapiga kura hawataweza kutambuliwa kwa alama za vidole, basi vitambulisho vyao vitakaguliwa kwa kifaa hiki na sajili zao zikipatikana, basi watakubaliwa kupiga kura. Lakini ikiwa kifaa chote kitafeli, basi sajili iliyochapishwa itatumika.
In that case, then you can't use the gadget because it's not working. And you go back to what you call the manual system of voting, which is what we had in 2013, which is what we've had in the past, whereby we will take your national ID card or your passport, we'll check your name against the printed register. And once you are found in the printed register, we'll cross your name from the register, and then you'll be given the ballot and you'll vote.
Ingawa mawakili wa NASA tayari wameeleza nia kwamba watakata rufaa kuhusu kesi hiyo, IEBC sasa inashikilia mipango ya uchaguzi iko shwari, mafunzo ya maafisa na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge yakiendelea.
And we've recruited all the staff that we need for the various positions. As required by law, we have provided all those names to the political parties through the Office of the Registrar of Political Parties. So when you start looking at the checklist of the things one needs to have ready to say they're ready for an election, we feel pretty confident that we are there, or almost there.
Katika kampuni ya Al Ghurair huko Dubai, uchapishaji wa karatasi za kupigia kura za urais umeingia siku ya pili baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa hapo jana. Maafisa wa IEBC wakitarajiwa kuzuru kampuni hiyo pamoja na wadau mbalimbali kukagua hali ya mambo. Hapa nchini, kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i ameandaa kikao na ujumbe wa Muungano wa Afrika unaoongozwa na rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, akipata kujuzwa mipango inayofanywa katika maandalizi ya kuhakikisha usalama wakati wa uchaguzi. Baadaye Waziri Matiang'i alikutana na wasimamizi wa usalama katika kaunti zote 47 kuweka mikakati ya kiusalama, huku akiitaka IEBC kumpa orodha ya watu ambao watakubaliwa kufika katika vituo vya kupigia kura ili kuhakikisha asiyeruhusiwa hafiki. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.